Mzee Mbuzi, juzi kati ilitembea picha katika mitandao ya kijamii ukiwa umesimama na Nandy. Binafsi ile picha kutembea uliipokeaje?
Kwanza ilikuwa ni mambo ya upepo na nilishangaa kwa sababu mambo ya ulimwengu nilipokea kama mambo ya ulimwengu tu, so issue.
Labda mke wako Mama Cheusi alipoiona picha kama ile alikwambiaje au ilikuwaje ndani?
Mama Cheusi haja comment chochote kuhusiana na ile picha, ni kama hajaiona bado. Napata simu za watu wengi wataka hivi vitu vije dukani. Nafikiria kuanzia next week natoa hoodie mpya za Bongo Hip Hop ambazo nimezita Director's Cut, kwamba zina utofauti mwingi. Kwa hiyo tunaanzia huko kwanza ndio anafuatia mambo mengine.
Unaizungumzaje sasa hivi maisha ya Watanzania wengi sana kubezi kwenye mitandao ya kijamii?
Ni hatua ambayo ilibidi tufike, lakini wasiwasi wangu ni mapokeo ya wengi yamekuwa kidogo si sawa sana, kwa sababu wengi wanatumia huko kwa ajili ya kuwaumiza watu. Kuna cyberbullying kubwa, watu wanasemwa, watu wanatukanwa, watu wanasimangwa. That is so good. Ndio maendeleo huwa yanakuja hivyo, mengine yanakuja in a negative way, mengine in a positive way, lakini yote ni maendeleo.
Labda kwa nyinyi wasanii inakuja na faida zake na hasara zake, kwa upande wenu nyinyi mnaichukuliaje?
Sisi mitandao ya kijamii tunachukua kama sehemu ya kujipromote wenyewe, na zaidi imetupa nguvu ya kuweza kujiwezesha kwamba tunakuwa sana sio watumwa wa media. Yaani ninapokuwa natoa ngoma yangu sasa hizi sio tena mtu wa kusubiria sijui kutoka kuna muda Alhamis ndo nikaojiwe ni introduce ngoma mpya. Naamua tu kwamba naenda ngoma yangu mpya Alhamis, afu nawekea watu katika mtandao wangu wa kijamii, watu wanapata na inaeleweka.
Kuna haja wa mastaa kutenganisha maisha yenu binafsi na kwenye mitandao ya kijamii?
Naam, na ndio maana huwa nasema kwamba kuna tofauti kati ya maisha yangu binafsi na asiri na yale mbele ya kadamnasi yako tofauti na haya mawili. Umeelewa?
Nipe matokeo ya albamu yako Kitaolojia mpaka sasa hivi yamekuwaje?
Kitaolojia nashukuru, imefanya vizuri kote kote, nimeweka katika mitandao tofauti tofauti na zaidi nimeweka katika website yangu ya cheusidawa.tv. Kama haitoshi ni album ambayo kwa mfano Marekani watu wanapata wanasikiliza bure kwenye YouTube ya Marekani. Watu ambao wanasikiliza wanaambia kwamba ni album ambayo iko deep sana kiasi kwamba wanajisikia vibaya kusikiliza bure. Kwa hiyo wengi hunitumia message za kuniomba kama na namba au nini waweze kunitumia hela kwa Cash App na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nahisi nimefanikiwa na ile album.
Vipi kwenye soko la kibongobongo, watu wengi wanaamini album bado haina mauzo sana kuliko single track?
Ni fikra potofu. Album ina mauzo, album watu wanahitaji kwa sababu album inawakilisha kazi sanaa ya msanii, yani kazi halisi ya msanii.
Naamini kuwepo wa matamasha mengi unaweza kugawa wasanii?
La hasha, matamasha mengi ni nafasi za kazi kwa wasanii. Msanii anakuwa yuko busy, especially unapokuwa kwenye demand, huko unakutaka, huko unakutaka, huko unakutaka, dau linapanda. Matamasha yazidi kuongezeka yawe mengi tu.